Acha ujinga.
I need my boxer back. Hata ilikuwa ya Leko, nilikuwa nimeanua kwa kamba.
Mike kuja. Fanyeni hivi. Na mweke kwa hiyo gari yangu hapo hivyo. Na nimpeleke hospitali.
Mbona ushtuki? Mbona?
Mimi niko sawa. Beba chupa.
Yawezekana ameshiba sana.
Unaua mtu na unasema huna ubaya na yeye, na yeye ni mgonjwa hata ajielewi. Mi hata sitaki huyu mtu hapa.
So aende tu.
Sitaki huyu mtu, mwambie atoke na aende, na sitaki kumuona. Kwanza hasira yangu inaendelea kupanda. Kwanza saa hii wacha niendelee kushughulikia na msichana wangu. Hebu niondokee na wewe mwenyewe ama nitane. Wacha nipige 99 polisi kuje mchukue.
Je, uko Nairobi unatafuta studio ya kufanya music? Kido Records inakupea ofa ya kufanya quality music plus video. 0704 315 459. Ofa inaendelea. Rada ni gani mazee? Johncena Silver, na najua gasi yako imeisha na uko Embakasi, tupigie simu tukuletee sasa hivi. Namba ya simu iko hapo juu. Habari yako watazamaji, ni Johncena Silver TV. Kawaida yetu ni kama kawaida, na vile mnajua Kate alipewa sumu juzi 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 hivi na boyfriend wake mgeni ambaye anajiita DJ Jemo, na sasa ametoka OC, tuko na mamake, tumetoka OC, mamake ametoka polisi. Unaona kesi iko mbaya sana saa hii. Huyo DJ anataka kuomba msamaha, amesikia kumekuwa kubaya na hakuwa anajua kama kumefichwa kamera. So continue subscribing, make sure umelike your video na umecomment na umepeana advice, na kama unahitaji kupigia Kate, namba yake ya simu ni 0746. Maybe uko na unataka kuongea naye Kate, na bado ukitaka na mama yake utakuja kupewa, lakini ya Kate kwanza ni 0746 39 64 05. Ukitaka kupigia Kate, hiyo namba ndio unampata nayo. Na upenda sana, make sure umesubscribe. Tuko na Madhe, acha tupige story na DJ akuombe msamaha.
DJ amekuja kuomba msamaha.
Amekuja kuomba msamaha.
Hata mtu mwenye anaua mtu anaombanga msamaha. Si alikuwa na kama huyu angekuwa amekufa angekuja kuomba msamaha gani? Maana huyu msichana ni mgonjwa. Na yeye mwenyewe amempea sumu. Sasa saa hii msamaha gani anaomba? Lengo yake ilikuwa ni ya kuomba msamaha ama ni ya kuua? Sasa mimi mwenyewe sioni. Sababu msamaha hiyo yenye anataka kuleta hapa hata sijui. Sijui sababu huyu msichana bado ako na shida. Na saa hii ni police case. Ndio maana nimeenda niko na P3. Hii ni maneno ya polisi, sio ya kuniomba msamaha. Nilienda sababu huyu ni mtu alikuwa anataka kuua. Hii ni P3 nimeenda nimemchukulia ndiye aweze kuchukuliwa hatua.
The Kenya Police Medical Examination Report Part 1. Iko tu, hebu niwaonyeshe. Ndio hii hapa, kama unaona? Umeona vizuri ya polisi ya P3. Ni ya examination, the Kenya Police Medical Examination Report. Yeah, from OCS 345. Naona date 20 mwezi wa 8. Hii ni ya leo. Ni ya jana. Leo ni tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 21.
Ulienda jana umekuwa nini?
Nilikuwa huko polisi, ndio nimepewa hiyo ili huyu kijana aweze kuchukuliwa hatua.
I have
Sababu hii ni police case, mauaji sio kitu ama kucheza na maisha ya mtu binadamu. Kwa hivyo hii ni police case. Huyu kijana anataka achukuliwe hatua.
Huyo DJ
Maana alikuwa anataka kuua huyo DJ, alikuwa anataka kuua msichana wangu.
nataka kuwa mtoto wangu. Kate, unaendeleaje sasa hivi? Huyo DJ ako hapa nje, anataka kuomba msamaha.
Anataka kuniomba msamaha.
Hajajua kama umeenda polisi. Mimi sijamwambia.
Sasa mtu mwenye anataka kuua mtu anaomba msamaha ama anachukuliwa hatua? Yeye kama yeye mwenyewe anataka kukuja, akuja asema amekuja aje. Sababu wakati na huyu angekufa angeomba msamaha gani? Kwa hivyo mimi mwenyewe kama yeye mwenyewe anataka kukuja, akuja asema anataka aje.
Juu
Sababu hii maisha ya binadamu sio kucheza nayo.
yeah.
Kuua mtu saa hii si alikuwa amewekea huyu msichana sumu kwa soda.
Na kama si kamera tulikuwa tumeseta tungejua.
No. Tuko tume nini sasa hii mimi nikifanya kitu naficha kamera ndio mtu anatoa siri yake.
Sasa na kama huku umefanya hivyo, si unaona angekuwa amemuua na nyinyi mwenyewe mko hapo, nyinyi mwenyewe hata mngekuwa polisi nyinyi wote.
Hata alafu hiyo soda si hatukukunywa. Ama ni mchukue kwanza tuongee tukiwa hapa.
Mchukue akuja niambie alikuwa anataka aje na huyu msichana.
Tutamuona hapo. Ah, kesi ni ngumu sana. Wewe DJ ba.
Vipi?
Madhe, si ongee tu ongee na madhe. Unajua.
Hata leta noma bana.
Eh?
Hata leta noma. Kuna baya huko.
Njoo tu uone.
Unaona kama kuna noma ama?
Unajua ukifika ndani ndio unaweza muongelesha kwa mazee, unajua muongeleshe tu usikie.
Mimi nataka hii story ziishe kwa sababu
Unajua imeenda polisi hii kesi.
sasa hiyo ndio nasikia. Ndio sasa hata nimesema nikuje.
Sasa ndio ako polisi hiyo, ako na nini barua ya polisi hapo.
Lakini hakuna makarao huku ndani.
Makarau, ingia tu usiogope.
Kuna karao niambia nisettle tu hapa hivi.
Karau, acha niangalie kama ni karau.
Hako.
Ako na ingie tu, hakuna karau.
Basi nitangulia, basi tangulia basi.
Labda maybe labda amepanga utashikwa.
Sasa tangulia basi. Basi fanya hivi wewe tangulia kwanza.
Acha nifunge mlango wewe.
Funga hiyo gate bana. Wewe.
Tuingie tu ndani, kuja tu usiogope bro.
Usiitikie niingie kwa noma.
Yeah?
Usiitikie niingie kwa noma.
Hakuna, kuingia tu, madhe.
Odi, odi.
Karibu.
Ingia tu ndani.
Habari zenu. Ma'am, habari yako? Kwani kuna shida? Ma'am. Nimesema ni kama nikuombe msamaha juu kulitendeka venye kulitendeka. Mimi sikuwa na
Songa tu hapa hivi. Hata amekusalimia kweli?
nimemsalimia lakini hajanijibu bado.
Najua kuna hasira.
Na understand hiyo naelewa, lakini si ndio nimesema ni kama yaani nikuje niombe msamaha, hii story tujue venye tunaimaliza. Kushida fanya nini kwa story iende juu sana.
Songa tu hapa ndio sound nini.
Ai, unajua sasa hata ninashindwa nitasemaje.
Hebu madhe ndio huyu, kijana ndio huyu. Najua ameanza kujitetea hata kama hajakaa.
Sasa kujitetea ni kujitetea kumaanisha nini? Sasa yeye mwenyewe anasema hajui kunaenda aje. Wakati alikuwa anafanya hii kitendo hakukuwa anajua kunaenda aje.
Okay,
Wewe hukukuwa unajua kunaenda aje? By the way, we ni nani?
sasa mimi by the way tumeanza na Kate juzi. Unajua mimi nataka kujiongelea.
Sema majina yako kamili.
Mimi naitwa James. Naitwa James Mwangi.
James Mwangi, we ni Kikuyu.
Mimi ni Mkikuyu.
Kwa hivyo wewe ulikuwa unataka kuua msichana wangu kwa nini?
Sikuwa nimeplan hivyo. Unajua ndiposa nilikuwa nataka okay, nijieleze venye kulienda, cause by the way mimi sikuwa nimefikia hiyo kiwango, hata sikuwa nataka kumuua hata kidogo. Ni vile tu unajua kulifanyika hivi. Mimi Kate tulimeanzana na yeye, alafu Kate unajua nikamsoma nikaona Kate ni mtu anaweza yaani naweza nyang'anywa yeye na niliona ni msichana mzuri. Sasa mimi ikabidi niende kwa mganga, hiyo dawa ni yeye alinipea. Sasa sikuwa nafikia ni dawa inaweza mdhuru hivyo. Mimi si sumu nilikuwa namletea, ilikuwa dawa ya mapenzi.
So ni mganga amekupea hiyo dawa.
Yeye ndiye alinipea hiyo dawa. Sasa mimi akaniambia nimwekee kwa soda. Sasa ile hata wakati nilisikia anakuja ndiposa hata nilinunua zile soda zenu na nikakuwa na kasoda.
Na ukakuja kama zimefunguliwa zingine.
Lakini hizo sikuwa nimeweka cause mimi sikuwa na hoja na nyinyi. Nilikuwa tu na hoja na nani. Ndiposa unaona yake yenye ilikuwa na kale kachupa kadogo ndio nilimwekea. Hiyo ndio niliweka hiyo nini.
Madhe ndiye anaweza kuuliza maswali.
Unajua nimeongea ukweli ili nataka mama anisamehe cause by the way hakuna mtu afanyagi makosa, si ndivyo? Kosa ni ya kila mtu. Na by the way hii story tukisha unajua hata tunaweza pata tumefanya harusi na huyu na bado nitafanya nini? Sasa
Harusi na unaua.
na mimi sikuwa namaanisha kuua. Ukiona nilikuwa nimekuja, sikuwa nimaanisha kuua. Ni vile tu by the way kulifanyika hivyo na sijui nini kulifanyika hivyo. Sikuwa nimeplan kuua mimi.
Aya, na saa hii kulingana na vile unaona huyu msichana ako sawa?
Sasa
Saa hii vile unamuona hivi huyu msichana ako sawa?
okay, sasa sioni
Nataka tu niambie ako sawa.
akiwa sawa na ndiposa nilikuwa nataka mama fanya hivi, naweza jua venye pesa zenye naweza gharamika nayo ili akuwe tu sawa, akuwe tu sawa.
Kwa hivyo wewe unaua, uko na bei ya kulipa mtu. Maisha, uko na bei ya kulipa maisha ya mtu.
Hapana.
Na sasa saa hivi yenye ako hivi anaendelea OC na saa hii ni mgonjwa kabisa. Kwa hivyo wewe ulikuwa unampea dawa hata Akikufa wewe unaweza nilipa.
Si.
Hata sasa hivi yenye yako we unajua tu uko na pesa ya kulipa. Kwa hivyo wewe unapewanga tu dawa, hata ukiua uko na pesa. Kwa hivyo wewe unalinga na pesa, sababu na mimi mwenyewe mimi sitaki pesa. Nataka msichana wangu afanye nini?
Arudi sawa.
Hata akirudi sawa, mimi hata sioni msamaha yenye naweza kukupea, sababu inafaa.
Sasa venye nilikuwa nataka mama. Sasa chenye nilikuwa wait, ni
Unaona hii ni P3 niko nayo, na hii ni examination ni nini, sasa mpeleka OC yeye mwenyewe nimepeleka, amepewa nini. Inataka tu uchukuliwe hatua ndio we mwenyewe ujue mpaka ifike, mpaka ifike.
Hapana, isifike hapo tafadhali. Namuomba tu isifike hapo mambo.
Wakati ulikuwa unafanya huku kwa unajua itafika, wakati ulikuwa unafanya huku kwa unajua itafika.
Unajua mimi nika mimi ndio nasema, lakini unajua hajakufa. Unajua shida ni afanye nini? Alafu ndio nasema nilikuwa nimeambia bro hapa hivi, tunaweza gharamika hospitali chenye atatumia nini?
Na saa hii sasa
Ili alafu mimi sikuwa nafanya, nilikuwa nafanya hivyo juu ya kumpenda. Juu hiyo nini?
kumpenda na umemudhuru,
Sasa sikuwa nafikiria nitamdhuru hivyo, hiyo kitu itamdhuru.
na saa umemudhuru saa hii.
Juu mimi unajua sijui saa mwenye nilienda kwake ndiye alinidanganya.
Unajua saa hii mimi mwenyewe nilikuona vyenye nini huyu alificha kamera. Unajua we mwenyewe ulijua, unajua kitu ulikuwa unataka kufanya. Si ati nini ati nini ya mapenzi.
Okay.
Si hiyo dawa wakati nini hiyo soda uliambiwa ukunywe, si ulimwaga ukajifanya na glass ya kwamba tuna nini unakunywa hiyo soda.
Oh yeah, yes. Yes,
Ni polisi kesi, sioni nikikusamea baba.
nilifanya hivi, nilimwaga kwa sababu
Sina time yako.
mam, juu obviously nilishindwa hii sasa ikaia kumbe ni sumu. Sasa ndiposa niende kumwaga. Juu niona wakirudi anaweza niambia nikunywe. Kumbe nikaona ni sumu. Juu mimi sikuwa nafikiria ni sumu.
Wewe ulimwaga ndio huko unajua kama kuna kamera.
Yeah, sikatai, sikuwa najua kuna kamera, lakini nilimwaga ili juu nilistuka nikashindwa. Kweli kweli ilikuwa sumu. Juu mimi sikudhani, mimi nilikuwa nafikiria tu ni dawa nini ya mapenzi. Sikuwa na amesha ni video ameshamwekea.
Unajua madhe amewatch hiyo video venye kulikuwa. Ameona eh.
Sasa ndio nasema mimi ndiposa namwambia hivi, mimi sikumwaga nikiwa ati najua ni sumu, nilimwaga juu niliona nilistuka hata mimi nikashangaa.
Ni ile tu nini eh.
Kweli ilikuwa sumu. Sasa unaona, mimi nikaamua tu kuimwaga juu niliona mnaweza rudi, mfanye nini? Mfanye mkuje mniambie nikunywe. Ndiposa nilimwaga.
Ulimwaga juu tungekwambia ukunywe na ukufe pia wewe.
Sasa unaona hivyo sasa nini hakuna haja. Alafu mimi nimeshangaa sana imekuwa sumu aje na mimi sikuwa nimeambiwa ni sumu. Nilifanya hivyo juu ya mapenzi, si ati haikuwa nini, ilikuwa sumu. Na wewe unajua obviously nampenda zaidi.
Hebu muongeleshe kama unamuona hapa. Wewe unaona ako sawa?
Nani? Sasa mimi naweza chenye naweza mwambia.
Sasa ile kitu naweza sema, sina time yako na hakuna msamaha umeleta hapa.
Ah mama, please.
No, mimi nataka upelekwe polisi na polisi ujibu mashtaka ya kuua na kuwekea mwingine sumu. Hii hakuna maneno nini yenye iko rahisi, siwezi nikakuchukulia rahisi na hakuna msamaha.
Ah, mama, mama usifanye hivyo. Like please, usifanye hivyo acha.
Msamaha ni kesi.
Eh?
Ujibu na useme sababu ya kuenda. Kwani ukitaka msichana lazima umwekee dawa ndiye akupende?
Si mama ungeniambia tu pesa tu nitafanya nini kwa hili?
Nauliza, lazima msichana akupende nini ukienda kwa mganga?
Unajua sasa siku hizi wasichana wa siku hizi hawaaminiki by the way. Unachukua msichana, mi by the way kuna wengi wamenifanya hivyo lakini sasa imebidi.
By the way, unanikasirisha. Unapiga magoti chini, hebu toa, mimi si Mungu. Saa hii sitaki maneno yako.
Ah, ndipo nakwambia please.
Mimi si Mungu na hakuna msamaha utaniomba.
Please.
Upende usipende polisi.
Hapana mama, please.
Upende usipende polisi.
Sasa sijaribu kuongea na yeye.
Na ukweli kamera ilikunasa na ikaonyesha vyote vile ulikuwa unafanya. Sina msamaha na wewe.
Sijaribu kuongea na yeye.
Na hii P3 yangu lazima niende na kesi nayo. Nimekuonyesha. Sirudi nyuma.
Umeiona ama unataka kuisoma?
Sirudi nyuma na hakuna msamaha utaniomba hapa.
Ama unataka kuconfirm?
Hebu ni confirm.
Mpe ndiye asione kama ni nini.
Sirudi nyuma. Hapana, nikimpea huyu anaweza nini? Anaweza enda nayo, sitaki.
Naweza rarua.
Mshtakiwa anashika kitu yangu kama nani?
Sasa nitafanya nini sasa? Lakini bro ungeongea naye by the way kwa sababu sasa obvious sikuwa napenda. Na ukiona nilikuwa nimejileta mpaka hapo, nimekuja kuomba msamaha.
Kujileta. Na wakati ulikuwa unamwekea sumu ulikuwa unaomba nani msamaha?
Oh yes, sasa nitafanya. Basi ngojea tugoje akuwe sawa, akikuwa sawa.
Hakuna sawa nakuwa, hata akuwe sawa, asikuwe sawa, wewe lazima upelekwe polisi na lazima ufungwe. Mimi sitaki pesa yako, mimi sitaki chochote chako.
Okay mama. Sasa nimeshangaa sasa itakuwaje sasa. Sana mimi sikuwa si mimi nilikuwa na sikuwa na ubaya, sikuwa nimekuja kwa ubaya.
Na hata sikutaki hapa saa hii.
Sikuwa nimekuja huko kwa ubaya. Sasa sijui itakuwaje. Sasa bro ungejaribu kuongea na yeye.
Ni kwa ubaya.
Alafu sasa tujue venye tutafanya hii maneno iishe hivyo. Juu mimi sikuwa na ubaya wowote by the way. Hata Kate anajua mimi sikuwagi na ubaya wowote na yeye.
Unaua mtu na unasema huna ubaya na yeye, na yeye ni mgonjwa hata ajielewi.
Ah, sikuwa na ubaya na yeye hata kidogo. Naomba tu msamaha tu.
Hakuna msamaha.
Na hata hospitali hakuja kumuona. Si ulikuja kumuona na hakuwa.
Nilikuja kumuona hakuwa.
Mi hata sitaki huyu mtu hapa.
Hospitali ilifanyikaje?
So aende tu.
Sitaki huyu mtu, mwambie atoke na aende, na sitaki kumuona. Kwanza hasira yangu inaendelea kupanda. Kwanza saa hii wacha niendelee kushughulikia na msichana wangu. Hebu niondokee na wewe mwenyewe ama nitane. Wacha nipige 99 polisi kuje mchukue.
Usifanye hivyo haki, please. Usifanye hivyo haki tafadhali.
Nachukua 99 polisi kuchukue saa hii.
Ai, sasa bro ongea na yeye basi.
Sawa, nenda tu nje nitaongea na yeye. Wewe nenda tu.
Jaribu kuongea na yeye hii story by the way issue kwa sababu mimi sikuwa na ubaya.
Hii ni polisi, hata niongereza asiniongereze, ujue tu mashtaka ni polisi na wewe ni muuaji.
Lakini by the way, kosa nasikiaga si
Najuaje usaua wangapi? Huyu atakuwa example kwako.
Anajiita DJ. Huyu ni DJ huyu anaenda kwa mganga.
Huyu ni DJ. Sasa huyo mganga mahali alienda, kwa hivyo ni kama anaendanga kwa wasichana. Asaua wasichana wengi sana. Sasa huyu ndiye itakuwa adabu kwako. Hautaua tena. Wacha nikuambie, na sikuachi. Ni wangapi umeua kama umeenda hapo kwa mganga? Sio mganga ni kama saa kupea madawa mingi sana ya kuua wasichana wadogo kama hawa. Ni nini unataka kuniambia saa hii? Mpaka uchukuliwe hatua na useme na huyo mganga tutamjua ako wapi.
Lazima tupeleke kwa mganga.
Lazima utupeleke kwa huyo mganga ndio tujue na mtuambie mmeua wangapi.
sasa ndio nilikuwa nasema.
Ndio ujue uko kwa shida na huyo mganga ako kwa shida. Hatutakubali mkiua wasichana. Hao wasichana unasikia tu wamekufa, wamekufa, wametupwa. Kumbe wewe ni mmoja yao ya kuua. Ulie usilie, mimi hakuna msamaha mpaka utupeleke kwa huyo mganga. Mimi sina huruma na wewe. Vile ulifanya na utajua utamaliza.
Acha kulia Kate. Acha, unaona
Msichana wangu nini? Huyu msichana na ndio nilee nifikishe hivi. Utakuja kuniulia msichana wangu. Angalia hakuna kidonda ako nayo hata moja. Si kuchoma, wewe ukuje kuniua na sumu. Wacha nikuambie. Ndio utajua mkono ya polisi ni refu. Mmefanya mengi mkificha na huyo mganga, lakini saa hii itaonekana wazi. Kama wewe unaendaga kwa mganga kuua wasichana wa wenyewe, hujaua mmoja, hujaua wawili, yote tutajua. Huyo mganga ndani, wewe mwenyewe ndani. Hiyo ndio msamaha. Nimekuachia.
Sawa basi. Haina shida basi. Lakini jaribu tu, jua hata mimi nikaa mtoto wako, nikaa mimi huyu mtoto wako tu.
Hakuna mtoto wangu wewe uue ndio niambie mtoto.
Nimekuja mama kukuomba msamaha.
Mimi sitaki mtoto wa kuua, hata ungekuwa ni wangu, singependa polisi.
anataka kuwa na anasema yeye ni mtoto wako, ni kama mtoto wako.
Hata akuwe wangu na anafanya tabia kama huyo ni polisi.
Ina shida bro, sasa nitasema aje, lakini jaribu kuongea tu na yeye hii story iishe juu.
Siwezi penda mtoto auwe nini watoto wengine.
Mimi by the way niko tayari kumlipa hata kama ni nusu milioni, hiyo story iishe hivyo.
Hata anasema no.
Juu mtoto amekufa.
Maisha ya binadamu ilinganishwi na pesa. Hata unipatie billions of money siwezi chukua.
Alafu najua sasa, unajua
Siwezi chukua pesa.
unajua mambo ya nini.
Siwezi chukua pesa my friend. Uniulie msichana.
Sasa mama nataka nifungwe hii na unajua hii
Mimi sio yule nataka ufungwe na huyo mganga pia.
hapana. Sawa basi tutajua venye itakuwa.
Sasa ni ukinipea pesa na kesho si unaua mwingine na mwingine.
Hapana, sitairudia.
Hiyo hakuna kitu kama hiyo.
Hata by the way, hii story ikisha mimi naenda kuokoka.
Hakuna story.
Naokoka tu tafadhali. Naenda kuokoka.
Hata wewe, hata huko ndani gerezani watu wanaokoka. Utaenda kuokoka ukiwa ndani my friend.
Ai mama. Ai basi usiseme hivyo.
Ni hivyo.
Hii yote ilikuja juu ya mapenzi, hakuna kitu ingine.
Hakuna mapenzi ya kuua, usaua watu, usaua wasichana wenyewe.
Ah, sijawahi.
Mapenzi wangapi?
Sijawahi na kuomba sijawahi.
Wewe unasema unajua mganga, huyo mganga umemjua lini? Huku mjulia kwa huyu, huku mjulia kwa huyu, huku mjulia kwa huyu, usaua wengi.
Juzi tu, juzi tu, juzi tu.
Sasa hao wengi umeua, lazima huyo mganga aseme hiyo dawa anatoanga wapi
By the way, hata mi nataka kukesi na yeye juu sasa niambie mbona alinipea dawa mbaya.
ya kupea watu.
Juu by the way unaona
Sasa hiyo ni yenu na yeye. Kwa hivyo utaenda ndani na huyo mganga lazima uonyeshane polisi.
Kwani
mimi nitaonyeshana.
mganga kwani
Hata mi by the way niko na kesi na yeye. Kuona tu venye alinifanyia by the way hakunifanyia vizuri.
na mbona si yeye peke yake unajua babu nini huyu unaitwaje? Aleko. Kuna nguo ya Aleko huyu alipeleka kwa mganga.
Tulipeleka na Kate. Kate ndiye aliniambia tumpeleke. Tulipeleka na Kate, si ati. Kwa huyo huyo tu.
Sasa mpaka saa hii umefundisha msichana wangu kumpeleka kwa mganga.
Kate ndiye aliniambia kama namtaka na nani alikuwa boyfriend wake, tumpeleke tufanye nini? Nikamwambia niletee nguo kama anataka kuachana naye kabisa. Akaniletea nguo. Sasa nikamwambia niletee nguo. Hata sikumwambia ni gani. Nguo yenye alileta baadaye nilimwambia alete nguo yote. Sasa yeye alileta boxer.
Sasa wewe mwenyewe nakuuliza vile unatoshana hivi uko kijana mdogo.
Alileta boxer.
Sasa unajua maneno ya uchawi.
Itakufikisha wapi? Ni lini utaona Mungu?
Akwage mchawi huyo anakuwaga.
Utaki, ni lini utaona Mungu?
But akwage mchawi huyo anakuwaga. Mganga si mchawi. Kuna mganga na waganga wanaendaga nini kanisa?
Mganga ni mchawi.
Mchawi ndiye aendagi kanisa.
Wanaenda kanisa, kanisa gani?
Mimi kulingana venye ananiambianga.
Devil worshiper. Anaendaga devil worshiper.
Ananiambia waganga wanaendaga kanisa.
Kanisa gani?
Oh yeah, please.
Eh?
Nisimtetee haki story, mtetee haki.
Hakuna kutetea, utatetewa. Hapo mahali hiyo hata tunataka kujua hiyo kanisa ya waganga mahali
Ngoja basi,
Iko hape.
ngoja basi tufanye hivi, Kate akikuwa sawa tukuje tuongee naye juu sasa yeye ndiye by the usinifanye nini kesi hii usiamue kuwa peke yako.
unaendanga pia. Sasa mtaongea na Kate hata akiwa sawa nini?
Nasema hii kesi usiamue peke yako.
Uendelee kumpeleka kwa waganga na hiyo kanisa ya waganga ya wachawi.
Ai, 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 sasa itakuwa
Kijana mdogo kama wewe.
Hata ako na miaka mingapi?
Hata sioni. Huyu kijana si ni kijana ako na 30s. Eh?
Hata 30 hajafika.
Huyu ni kijana ako na 30s hata ni nini? Sahi hata kama anasema hivyo. Si ni kijana mdogo sana. Utaki kumuona Mungu kwa maisha yako? Kila saa unafikiria nini?
nataka ndiposa nasema hii, ndiposa nasema by the way, ama mniombee saa hii niokoke.
Mganga wachawi, mganga wachawi.
Mniombee saa hii niokoke ili muamini nimeokoka.
Sisi sio pastor. Hiyo ni kujifanya unajifanya.
Si.
Hii kesi sikuachi my friend. Hii ni kujifanya unajifanya hapa.
Anajifanya huyu.
Mimi hutanifanyia hapa.
Ama unaonaje nani Sintava?
Lazima
Hmm?
Unaona aje?
Hai, hii ni tricky. Ndio sasa msichana unaona Kate venye yako bana, hadi nahurumia Kate.
Juu mara ya kwanza si uliona huyu, simuona mara ya kwanza akuja akatupea story. Si ulikuwa naye mara ya kwanza kabisa?
Eh, ako na mganga. By the way tulikuwa hiyo siku akasema sijui ako na mganga.
Tumefichia kamera mara mbili huyu.
huyu anafaa chukuliwa tu na akuwe ndani. Ndiye atabadili hii tabia yake, atabadilishia akiwa ndani.
Sasa hapo nimekuja hapa hivi. Bro, umeniambia nikikuja huko Mama Kate atakuwa sawa.
Ukiokoka utaokoka kwa gereza ndani.
Umeniambia nilikuja ukikuja umeniambia.
Hata kuna pasta wanakujanga huko. Kuna pasta, kuna kanisa huko.
Ndiposa nimesema
Wewe sio raia, inafaa ukue hapa, usaue watu, hata macho yako inaonyesha umeua sana.
sijai ua mtu.
Huyo mganga, wewe na huyo mganga msaua na msafanya vitu mingi sana. Si unaona hata manguo za ndani unachukuanga, unachukulia huyo mganga.
Ah, ni huyo tu aliniletea hiyo siku.
Kila kitu tu unafikirianga tu huyo mganga.
Unamlipanga pesa ngapi? Tuambie tu kweli.
Kama hii ya nani nilikuwa nimemlipa 40K. Hiyo hii anipe hiyo dawa mapenzi eh.
Hii ya kumletea dawa. Na boxer aliko kupeleka huko.
Hiyo nani huyu nilimlipia juu alikuwa anataka waachane na nani kabisa, nilimlipia nini huyu nilimlipia 20.
Nasikia. Unaweza tujibu hiyo ama usikii kuongea. Ni kweli? Acha mamake ajibu.
Mimi naweza sema Mungu aliye juu ashuke na angalie binadamu wale wako chini.
Mimi
Mambo yenye vijana wadogo na watu wadogo wanaofanya, mimi naomba tu Mungu aingie kwa roho zao, atasame tu vizuri na awasamee na wamgeukie kuliko kugeukia binadamu.
kweli.
Mumeamini waganga ambao ni Mungu wa matope, badala muende kanisa mtukuze yeye, mnaingilia mambo yenye hata iwasaidii. Na mkifika miaka kama yetu mtakuwa mtafanya vitu ngapi, maneno ngapi? Mtakuwa mnaenda kwa waganga wangapi? Kijana utaenda kwa waganga wangapi? I'm sorry. Naomba tu hata leo jioni niwe nina kesa nikikuombea. Hiyo roho yako ubadilike.
Haki mimi naweza tu sema.
Hiyo lakini hata nikikuombea lazima uende huko.
Si unajua mama unafanya nini? Si unajua Mungu, hata Biblia inasema.
Lazima hii nayo siachi, nitakuombea lakini hii siachi.
Biblia inasema usamehe mtu mara ngapi?
Hata hii sikusamee sababu unajua, lakini hii nayo nitakupeleka, utaenda kuokolea huko.
Hii yake umekuwa tu mara moja tu. Hufai kuchoka.
Ukienda huko ndani, pasta wako huko watakuombea ubadilikie huko. Na
Akiwa ndani.
Hapana, mambo ya ndani please, nasema mtu wangu.
lakini sio hapa.
Please nakuomba tu.
Sitaki pesa, sitaki chochote, utaenda ndani utaokoka ukikuja.
Unajua shida mama, kama yes nikasikatai unasema yes hutaki pesa. Ukikataa pesa kama huwa angekufa. Lakini sasa ako uhai. Eh? At least ndiposa nasema nipige hiyo fine hata kama ni ya nusu milioni nitoe. Hii story iishe. Juu hajakufa. Kama amekufa hiyo ingekuwa story ingine. Na ndiposa nakwambia usikie tu huo mtu.
Kwa hivyo wewe ulikuwa unaomba kufe ndio usitoe pesa.
Usikie baadaye nifungwe. Unajua kufungwa.
Kwa hivyo wewe ulikuwa unaamini hiyo pesa yako sana. Kwa hivyo angekufa ni mimi nasema hivi, pesa sitaki.
Naangalia nasikia story venye watu wanatesekea ndani.
Na sasa sababu usaua wengine,
Sasa unataka tu niteseke tu bure. Unataka mimi niteseke tu bure.
na huyu ndio ulikuwa unataka kuua, afadhali uende uteseke huko.
Tuongee naye bro.
Ama ni Aleka amekutuma.
Hapana, si areko. Si areko hata.
Hii kwa tu yangu, nilikuwa tu nafanya tu juu ya mapenzi juu sikuwa nataka huwa nipotele.
Ukamwekea excess.
Sasa mimi sijui kama nilimwekea. Mimi unajua niliweka na kiwango chenye niliambiwa niweke.
Ama mganga alisahau. Ama mganga alisahau.
Juu niliambiwa tu wako watu sijui sana venye kumeenda. I think sijui hata juu hata sijarudi huko, hata sijampigia simu. Hata nisema tu ninyamaze hivyo juu hata mimi nilistuka. Hata nimekuwa nimejificha isipokuwa tu ni vile tu umeniambia hata ndiposa singekuja hospitali juu nilistuka nikashindwa venye kunaenda. Nimekuja tu wakati umeniambia amechukua P3 nikasema je tu nikuje juu mimi niko na biashara zangu. Hakuna haja nifungwe hizi mabiashara zifanye nini. Sasa unaona? Na nataka tu alafu naona venye huko nini huko korokoroni venye mtu anateseka. Na nisha watch kwa TV naona venye wanatesekanga, tabia zenye zinakuanga huko. Sasa baada ifike hapo, heri kuongea hii story iishe.
Ishi.
Najua hajakufa, ndiposa nilikuwa nasema tu hiyo story tu iishe.
Jaribu kuongea na madhe.
Ndiposa naambia mama, nisamehe tu. Nataka na si ati kunisamehe tu bure. Natoa nasikia Waswahili wakisema kiamsha mgongo, tatoa ili story iishe na tuishi vizuri. Hata hii story ikiisha mimi natafuta church niokoke. Mimi najua nitakuwa pastor, sitarudia tena.
Na gari juu gari ulitoa wapi juu ulisema kuna gari?
Gari. Gari niko nazo. Unajua mimi ni mtu amekuwa anafanya biashara.
So hizo gari anatoa wapi?
Ni kwa mganga. Huyu ni kama huyo mganga, si unasikia wanakuanga na devil worship kanisa.
Na
Mimi juu tusaa kushika hata hiyo kiamusa mgongo nini, hakuna kitu utanipea.
ama ni sasa nikupee gari moja.
Wewe utaenda uonyeshane hiyo kanisa yenu.
Ama nimpee tu gari moja, nimpee gari moja nimuongeze pesa.
Hata sitaki gari. Sitaki gari baba, sitaki gari. Mimi afadhali nikae bure, lakini ukweli wa Mungu ifanyike.
Bro.
Mambo ya magari sitaki, sitaki chochote.
Lakini mtu anajua Biblia.
Mimi maisha ya msichana wangu, maisha ya mtoto wangu ni ya muhimu kuliko gari.
Lakini Jumaa
Maisha ya mtoto wangu ni muhimu kuliko pesa.
unajua tu mambo ya Biblia. Si unajua mambo ya Biblia?
Biblia isemi uwe mtu ndio umlipe.
Nisamehe tu. Na hajakufa. Ni labda baba naongea juu hajakufa. Si unaona sasa yuko sawa kwa nyumbani sasa.
Na hata kama hajakufa Biblia isemi. Kwa hivyo wewe lengo yako ulikuwa unataka akufe, lakini hakukufa. Hii ni mapenzi ya Mungu na Mungu anampenda. Ni vyenye huyo msichana ako yatima, hana baba yake. Lakini Mungu akamsimamia, akamshikilia. Sasa we mwenyewe kura kile unapandanga. Siku 40 yako ilikuwa imefika kwa huyo msichana. Na hakuna vyenye mimi nitatoa siku 40 nikuongezee usamewe. Baba, by the way, sasa unanipotezea wakati. Mimi upende usipende, nitakuchukulia hatua na sirudi nyuma. Na hapo mahali unasema utaenda kuwa pasta huko kwa gereza kuhubiria wengine, vile ulikuwa unaenda kwa mganga, vile ulikuwa unaenda unawapea dawa na vyenye umeokoka kwa hiyo maneno.
Hapana. Hapana, hiyo hapana.
Lakini kwa saa hii I'm sorry, sioni.
Hiyo shida zenye saa nitasema, lakini wajaribu kuongea na yeye utaniambia.
Basi acha niongee na yeye.
Ongea na yeye utaniambia sasa. Hebu jaribu kuongea tu na yeye.
Sawa.
Si unaweza nifikisha hapa hivi?
Tena nikufikishe, nataka kuongea na madhe, wewe nenda tu.
Sasa basi venye itakuwa.
Tuongea tu kwa simu.
Lakini aki hapo mambo ile imenikalia, lakini haina goli.
Hakuna. Kile mtu anapanda ndiye anavuna.
Sawa basi.
Hakuna vile utapanda mabaya uvune mazuri.
Lakini unafaa kuwasamehe hata kama. Kusamehe unafaa kuwasamehe.
Naye Mungu ndiye anakuanga na kitabu ya kusamea. Mimi sinanga uwezo wa kukusamea.
Unajua mimi kama ningekuwa mbaya sasa hivi hata ningekuwa nimetoroka. Sasa unaona sijatoroka, nimejileta mimi mwenyewe.
Sasa hata uchileta hata nini, mkono ya askari ni refu. Kwa hivyo hata uende wapi utanaswa baba.
Sasa bro ongea na yeye alafu niambie venye itakuwa.
Sawa, acha niongee na yeye.
Ongea na yeye alafu niite. Unaweza niambia nirudi.
Sawa.
Sawa.